Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mpendwa. Naam, ni fursa njema ambayo Bwana Mungu ametupatia tena, nami kwa kutambua na kuthamini fursa adhimu ambayo Mungu ametupatia hadi kufikia siku hii ya leo, ni furaha yangu kuwakumbusha wote ambao mnatufuatilia sasa, mnafanya kitu chema sana, mnafanya kitu chema sana. Sisi kama familia kanisa la mahali hapa KLPT, kanisa la Pentecost Tanzania, Kisasa Maisha Plus, hakika tunatambua fika kwamba 2025 umekuwa ni mwaka wetu wa kukaza mwendo. Tunaamini kwa habari ya kukaza mwendo, na hii imekuwa ni dhahiri sana katika kila eneo la maisha. Haya yamekuwa ni matokeo dhahiri ya utendaji wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Nipende kutumia fursa hii maadam nimenena habari ya Roho Mtakatifu, niseme machache kwa habari ya Roho Mtakatifu. Nimenena habari ya Roho Mtakatifu na nataka niseme machache kwa habari ya Roho Mtakatifu, lakini nitakugusia mambo makuu mawili ya msingi katika kumjua Roho Mtakatifu. Twende pamoja kwa dakika chache hizi, angalau basi nikupe machache ya msingi kwa habari ya Roho Mtakatifu. So, tumemwona, tumemthibitisha katika kauli mbiu yetu ya kukaza mwendo. Naam, Roho Mtakatifu nini ni basi? Unaposema Roho Mtakatifu katika lugha mama iliyotumika kuandika Agano Jipya, lugha ambayo ilitumika kuandika Agano Jipya ni lugha ya Kiyunani au Kigiriki. Neno hili Roho Mtakatifu katika lugha mama ya uandishi wa Agano Jipya ni lina maana ya upepo, ina maana ya upepo, ina maana ya upepo. Neno hili lina maana ya upepo. Ndiyo maana Yesu Kristo alinena katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 8. Aliandika neno hili. Yesu Kristo alinena Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 8, upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui uendako wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kwa hiyo hapa tunafundishwa kwamba hakuna uwezekano wa kushika au kukamata upepo au kuelekeza upepo au kuona kwamba upepo umeanzia wapi na unaishia wapi, lakini tunachoweza kukiona hapa ni matokeo ya kuvuma kwa upepo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye kama ulivyo upepo, Roho Mtakatifu naye kama ulivyo upepo, huwezi ukamwona kwa macho ya nyama wala huwezi ukamkamata, bali unaweza ukapokea kazi yake na kazi zake zikaonekana dhahiri sana kwako, na ndivyo ambavyo imekuwa kwetu sisi. Kazi ya Roho Mtakatifu, matokeo ya kazi ya Roho Mtakatifu yamekuwa ni dhahiri sana katika maisha yetu, na huyo ndiye Roho ambaye nataka nikufundisha habari zake japo kwa dakika chache. Yako mambo makuu mawili ya msingi katika kumjua Roho Mtakatifu kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu hakuumbwa. Nataka utambue hili, ukamate hili kwamba Roho Mtakatifu hakuumbwa. Katika kumjua Roho Mtakatifu kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyakamate. Jambo la kwanza ni kujua kwamba Roho Mtakatifu hakuumbwa. Roho Mtakatifu hakuumbwa, bali alihusika kuumba. Roho Mtakatifu hakuumbwa, bali ni mmoja kati ya nafsi tatu za Mungu. Nafsi tatu za Mungu zilihusika katika uumbaji. Kwa Roho Mtakatifu hakuumbwa, bali aliumba kama mmojawapo ya wale ambao wako katika nafsi tatu za Mungu. Kwa mujibu wa neno la Mungu katika Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza, wa pili na wa tatu, neno la Mungu linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo unaweza ukaona neno hili linatuonyesha jinsi ambavyo Mungu aliumba, jinsi ambavyo Mungu aliumba. Imeelezwa kwamba kabla Mungu hajaanza kuumba, tayari Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu alikuwa amekwisha kutulia juu ya uso wa maji. Ndipo Mungu akaanza kutamka neno nuru, na ndipo Roho Mtakatifu akaingia kazini na akasababisha kile ambacho kilinenwa kikawepo. Ndivyo ambavyo uumbaji wa vitu vingine vyote vilifanyika.
Vitu vyote viliumbwa ni pale Roho Mtakatifu alipohusika kufanya sehemu yake. Kwa hiyo tunaona neno la uumbaji, tunaona neno uumbaji linapotamkwa ndipo Roho Mtakatifu mtendaji mkuu anaingia kuumba, anaingia kutenda. Roho Mtakatifu mpaka hapo napenda uelewe kwamba hakuumbwa bali alihusika kuumba. Ndiyo maana Ayubu sura ile 33 mstari wa 4, Ayubu anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Hali kadhalika Zaburi ya 104 mstari wa 30, Biblia inasema waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Kwa hiyo mpaka hapo itoshe kuona na kuelewa kwamba Roho Mtakatifu hakuumbwa bali alihusika katika uumbaji na hata sasa anahusika katika kuumba. Hilo ni jambo la kwanza la msingi la kufahamu unapotaka kumjua Roho Mtakatifu. Lakini niende sasa kukuambia jambo lingine la pili ambalo la msingi katika kumjua Roho Mtakatifu. Jambo la pili katika kumjua Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu sio nguvu. Elewa hili, litakusaidia sana. Ni jambo la msingi katika kumjua Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio nguvu. Jambo la pili la msingi katika kumjua Roho Mtakatifu ni kuelewa kwamba Roho Mtakatifu sio nguvu kama wengine wanavyofikiri. Wengi wameshindwa kujua jambo hili la msingi na matokeo yake wametoka nje ya reli, wametoka nje ya wazo la Mungu na athari zake zimekuwa ni mbaya sana. Sijui kama umeshawahi kutafakari, kufikiri mfano wa treni ya SGR, treni jinsi ambavyo inakwenda kwa mwendo kasi, halafu ghafla iache reli, athari zake ni kubwa sana. Kwa hiyo hali kadhalika unaposhindwa kumjua Roho Mtakatifu na ukatoka nje ya uwe wake, athari zake ni mbaya sana. Watu wengi wanafikiri kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu, lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu si nguvu kama wengi wanavyodhani. Roho Mtakatifu si nguvu kama vile nguvu ya umeme, la hasha. Mawazo hayo sio sahihi kabisa, na inawezekana hata wewe unayenisikiliza sasa unafikiri hivyo. Sasa twende kwa pamoja, somo hili litakusaidia sana. Somo hili litakusaidia sana kujua Roho Mtakatifu ya kwamba sio nguvu, na kwa nini Roho Mtakatifu sio nguvu. Ni kweli kwamba mtu anapompokea Roho Mtakatifu anafunikwa na nguvu ya Mungu isiyo kawaida, lakini nguvu hiyo sio sababu ya kuhalalisha kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari ule wa 8, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba watapokea nguvu akiisha kuajilia juu yao Roho Mtakatifu, akasema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Jerusalem na katika Uyahudi yote na Samaria na hata misho ya nchi. Sasa nataka nikuulize, kwa mujibu wa neno hili, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, ni kipi kinachotangulia? Yesu anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ni kipi kinachotangulia? Ni ujilio wa nguvu au ni ujilio wa Roho Mtakatifu? Yesu anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Napenda ujiulize swali hili na ujipe jibu. Mpendwa, kinachoanza si nguvu, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi na uelewa wa haraka haraka, nataka uelewe ya kwamba Roho Mtakatifu sio nguvu, bali Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya Mungu. Yesu Kristo alisema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nguvu ni matokeo ya ujilio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio nguvu, Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya Mungu. Palipo na nafsi hai ya Mungu kuna nguvu. Kwa hiyo unaweza ukawa na nguvu lakini huna nafsi hai ya Mungu, lakini huwezi ukawa na nafsi hai ya Mungu ukakosa kuwa na nguvu ya Mungu. Huyo ndiye Roho Mtakatifu ambaye ninakufundisha habari zake, na nataka nikuambie tu hapo, ninakupa vionjo tu vya msingi katika safari yetu ya kumjua Roho Mtakatifu. Ayubu alisema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Tunapojifunza habari ya Roho Mtakatifu, tunajifunza kumjua Mungu ili tuwe na amani, na ndipo mema yatakapotujia. Kwa hiyo tumeanza safari ya kumjua Roho Mtakatifu, na Hii ndiyo mwanzo wa kuingia katika somo lingine la kuanza kutafakari, kutaka kujua mambo yanathibitisha ya kwamba Roho Mtakatifu siyo nguvu, bali ni nafsi hai ya Mungu. Tutakwenda kuangalia baadaye kwa nini Roho Mtakatifu siyo nguvu na ni nafsi hai ya Mungu. Kwa nini tunatamka kwamba Roho Mtakatifu siyo nguvu bali ni nafsi hai ya Mungu? Ziko sababu za msingi zinazoainisha, zinazoelezea kwa nini Roho Mtakatifu sio nguvu bali ni nafsi hai ya Mungu. Hayo tutakwenda kuyaona tupatapo nafasi. Mungu akubariki kwa utangulizi huu. Ungana nasi katika mwendelezo wa somo letu, nasi tunaamini ya kwamba tunasonga mbele, tunakaza mwendo, tunasonga mbele. Hili ndilo kauli mbiu yetu na ndicho ambacho tunakiamini. Kwa hiyo hebu twende kwa pamoja hatua hadi hatua, ili tuweze kufikia malengo yetu ya somo letu, na Mungu akubariki katika utangulizi huu. Asante sana.